أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
الجواب الكافي، jibu lenye kutosheleza. Hapa utajifunza mengi katika dini na sheria. Pia utapata fursa ya kuuliza swali na utajibiwa papo hapo.
Swali nambari 20 linauliza, anasema swali langu kwa shehe, hivi ukitumia sigara au bangi alafu ukawa una swali, je, swala itaswihi?
Naam. Maswali haya pia yanakaririka karirika sana, kwamba ndugu Muislamu ajue kwamba kile kipindi anaingia mtu kwenye swala, basi asifanye jambo lolote la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kile kipindi anaswali.
Naam. Sasa.
Lakini tendo alilolifanya nje ya swala halibatilishi jambo la maasi alilolifanya nje ya swala halibatilishi swala yake. Unaona, swala yake inakuwa imetimia, ibaki ni ujira tu, ndio ni unaweza ukawa ni ujira mdogo.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo sasa tukiangalia swali aliyouliza habari ya sigara pamoja na bangi, hivi vimeharamishwa.
Sasa.
Wengine wanasema imeharamishwa aya gani? Hadithi gani? Aya zipo. Qur'ani haihitaji kila kitu jina lake. Mara nyingine inaelezea kwa sifa tu.
Sasa.
Unaona? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi Waislamu, la tulqu biaidikum ila tahluka.
Naam.
Msipeleke mikono yenu katika maangamizo.
Naam.
Unaona? Msijiangamize wenyewe. Sasa sigara pamoja na bangi ni vitu vinamwangamiza mtu.
Naam.
Afya yake, akili yake. Bangi hasa inaanza kumwathiri mtu ubongo wake.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, la dharara wala dhirara fil Islam, hakuna dhara wala kudhuriana katika Uislamu.
Naam.
Unaona? Na huku kama nilivyotangulia kusema kwamba huku kuvuta sigara kulinganisha na bangi yote ni haramu, lakini hii ya sigara ina unafuu kidogo.
Naam. Naam.
Kwa sababu gani?
Naam.
Hii bangi yaharibu akili,
Kweli kabisa.
na kule kuharibu akili kwa maana kumfanya mtu kuingia aina fulani ya kilevya katika ubongo wake, anakuwa kama mlevi.
Naam. Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika Qur'ani kutuambia sisi, wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msikurubie swala wakati nyinyi mmelewa, mmelewa mpaka mjue yale mnayosema.
Naam. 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 Sasa.
Hasa sasa kweli mvuta bangi atajua anachosema?
Kweli kabisa.
Hawezi kujua, akili yake haiko salama.
Naam.
Halafu bangi nayo imeitiwa katika kilevya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu muskirin khamrun, kila kinacholewesha basi kinaitwa ni ulevi, wa kullu muskirin haram, na kila kinacholewesha ni haramu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sasa
Kwa hiyo kwa maana hiyo basi swala yake itakuwa itakubalika ila thawabu zake kwa mtu namna hii, kama ameingia na mamioshi ya sigara na nini. Ama yule ambaye amekunywa amevuta bangi ndio kabisa swala yake haikubaliki kabisa.
haikubaliki kabisa.
Ni kila siku ya Jumatano saa 3:30 usiku na marudio ni siku ya Jumapili saa 3:30 usiku. Ni hapa hapa kupitia Radio Ihsan 102.1 Tanga.
واقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من